Ikiwa leo ni Julai 10 mwaka 2021, ni siku nzuri kabisa, siku ambayo ni ya ndoa yake Methew na Salome ambayo inafungwa hapa Kasulu mjini, maeneo ya Kwashayo, katika kanisa almaarufu kama Mbwila. Na hii ndiyo gari ya bwana harusi wetu ambaye ametaradadi, yuko vizuri, lakini mimi na wewe hatujui labda bwana harusi wa leo amevaaje na kwa nini leo na ana nini cha kuzungumza. Boss, mambo vipi?
Safi safi, kwema.
Uko vizuri, hongera sana.
Asante, asante sana.
Kwanza ni kuombe ushuke kidogo kwenye gari tuweze kuzungumza kidogo tu, tutasimama hapa. Samahani bwana harusi, kwa sababu tunajua kuwa bwana harusi ni cheo kikubwa sana. Hongera sana kwanza kwa kuifikia siku ya leo.
Asante sana, asante sana.
Una kitu gani cha kuzungumza special?
Kwanza ni jambo la kushukuru Mungu, maana Mungu ndo ametenda. Naona vikwazo vilikuwa vingi sana mwanzoni, vurugu nini, kama mnavyojua kwenye masuala ya uchumba. Lakini mpaka kufikia stage hii ni jambo la kushukuru Mungu na ni jambo la furaha sana kubwa yani ya kufikia hatua hii hapa ya ndoa sasa.
Kitu special kabisa ambacho ungependa ukizungumza kwa ajili ya mke wako mtarajiwa ambaye dakika chache zijazo utamvalisha pete, ni kitu gani?
Kikubwa ambacho mimi nitaka kuzungumza juu ya hilo swala tu ni upendo. Kikubwa kinabakia kwenye upendo, maana familia bila upendo haiwezekani. Kikubwa naahidi upendo juu yake maradufu.
Tupe short story, mlikutanaje, ilikuwa wapi?
Kwenye kukutana tulikutania hapa hapa Kasulu. Ilikuwa wote tunafanya biashara stendi mpya pale. Pale ndio mara ya kwanza kumuona. Kwa hiyo tukakutania pale hivi hivyo, kesho kesho kutwa tena umemuona mpaka kuja kuanza mahusiano yenyewe na kujuana kiundani zaidi.
Umetumia vigezo gani kumchagua bibi harusi ambaye ni mke wako mtarajiwa?
Vigezo ni vingi, maana mtu anaanza kumwangalia kwanza tabia kabla hata hujafikia kwenye hatua nyingine kubwa. Kwa hiyo lazima ufuatilie background yake na uangalia tabia ya mtu imekaaje, ikoje, nini. Kwa hiyo mpaka baadaye kuanza kumfuata au kupeleka nani yako tayari ulishafanya upelelezi. Na kingine kilichoongeza CV kwake ni ile uchapakazi, kwa sababu yeye ni mjasiriamali. Naona wapo wafanyakazi ambao unaweza kuona huyu ana mshahara nini, lakini tabia ya mtu itabakia kuendelea kusimama tu. Kama tabia ni njema ni njema tu. Unaweza kawa mfanyakazi akawa shida, na unaweza kawa mjasiriamali kawa shida. Kwa hiyo kikubwa ni ile nidhamu ya mtu tu na ustaarabu wa mtu na uchapakazi wake. Yote yanawezekana.
Methew, tutazungumza baadaye baada ya kuwa umemvalisha pete ya ndoa, tuone kwamba utakuwa na kipi cha kutuambia.
Asante sana.
Asante sana. Bana, huyo ni Methew ambaye ni bwana harusi wa siku ya leo, lakini huku kuna mtu mwingine kavaa suti nzuri sana. Bro, mambo vipi?
Yako vizuri sana.
Hongera sana kwanza, umetaradadi na umependeza sana.
Shukrani sana baba.
Siku ya leo imekukumbusha nini kabla hujawaza kuwa best wa bwana harusi wa leo?
Bwana we, leo ni kati ya siku ambazo duniani huwa ni siku pekee sana, siku maalumu mno ambayo huwa ikitokea inatokea mara moja tu.
Labda kwa watazamaji wa Wajina TV ungependa kuambia kitu gani hasa wajifunze kupitia usimamizi wako na ndoa ya Methew?
Of course jambo hili ni jambo la muhimu sana na ni jambo la maana sana. Ndoa zipo ni kweli, na ndoa ziko za utaratibu mbalimbali, lakini tuseme ukweli, siku zote ndoa ambayo inafanyika kwanza ikiwa imepata baraka za Mwenyezi Mungu kwenye madhabahu ya kanisa lolote ambalo Mungu muumba wa mbingu na nchi ndo Mungu wa hiyo madhabahu, hiyo ndoa ujue itakuwa ndoa nzuri sana, itakuwa ndoa imara, itakuwa ndoa ambayo itakuwa ina milango yote ya baraka za Mwenyezi Mungu.
Licha tu ya kukutambua wewe leo kama best wa bwana harusi, lakini pia wewe ni mtumishi wa Mungu, tena ni mchungaji, hope kama sijakosea.
Uko sawa.
Yeah. Ungependa kuambia mstari gani ambao unapatikana kwenye Biblia ambao unaona uwe funzo kwa maharusi wetu wa leo?
Waefeso sura ya 5 mstari wa 22, Biblia inatoa maelekezo mazuri sana kwa wanandoa. Na haya ndiyo maelekezo ambayo peke yake yanatakiwa kuzingatiwa na kila mwanandoa. Kimsingi ndoa inajengwa na vitu vingi, ila Biblia imetaja vitu viwili vikubwa sana kwenye ndoa: mwanaume kumpenda mwanamke na mwanamke kumheshimu mwanaume. Haya ni mambo ya makubwa ya msingi ambayo mengine yatakuwa ya ziada.
Na huyu ni mama wa bwana harusi wa leo. Mama, shikamoo.
Maraba. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, maana alikuwa hayawi hayawi, sasa amekuwa kumpata mkamwana mpya mwingine, namkaribisha sana, yani nayo furaha Natamani kuruka, yani natembea naona kama mikono inapaa kama nataka kuota mabawa ninyenyuke juu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo yote. Tuendelee kufurahi pamoja tu. Asante.
Ungependa kumwambia neno gani bwana harusi ambaye ni kijana wako sasa leo, ili kitu gani akifanya katika kuishi maisha ya ndoa?
Na muasa tu kijana wangu awe mvumilivu, yani ashikamane na mke wake kwa upendo mzito kama sisi tulivyopendana, mimi na baba yake. Hatujawahi kugombana, kufyonzana wala kumsina mwenzake au kumsema vibaya. Kwa kweli Mungu awabariki katika ndoa yao na yeye afate mkondo ule ule kama wa wazazi.
Sante DJ, sema amina kubwa. Vigelegele jamani, vizuri sana. Haleluya. Naomba tuna ratiba vizuri wakati huo moja kwa moja bibi harusi mahali aliko, naomba asogee aingie kanisani. Waliomsindikiza naomba wamwandae vizuri aweze kuingia ukumbini au kanisani, ratiba iweze kuendelea.
Dada, mambo?
Poa vipi?
Kwanza hongereni sana siku ya leo.
Asante sana.
Umejipangaje kumpokea wifi?
Yaani nimejipanga vizuri kwanza hapa nina furaha sikwambie mtu.
Una neno gani la kuzungumza kwa ajili ya kaka yako sasa?
Kaka yangu bwana amekuwa kwanza ni kaka yangu ambaye nafuatana naye. Yaani akitoka yeye nafuata mimi hapa. Ni kaka yangu ambaye nimezoea naye sana. Kwa hiyo yeye ninaomba upendo alioonyesha kwangu tangu tupo wadogo tunasoma shule ya msingi akaonyeshe kwa wifi yangu.
Amina. Bibi harusi, habari yako?
Salama, kwema.
Kwema. Umesharuhusiwa tayari kushuka, unaweza ukapita huku. Pita huku kidogo tuongee na wewe bibi harusi. Jamani, huyu ndio bibi harusi wa siku ya leo, kama unavyoona shela yake ilivyotaradadi na jinsi inavyomwaa. Bibi harusi, una kitu gani cha kuzungumza siku ya leo?
Na furaha kubwa, namshukuru Mungu.
Na kwanza unaitwa nani?
Naitwa Salome.
Salome. Siku ya leo ni siku special sana. Kipi utuambie?
Nafurahi, namshukuru Mungu kwa kufikia siku ya leo.
Unaimuona hapo ndiye besti wa bibi harusi wa siku ya leo ambaye amemsimamia Salome, na hivyo ndivyo ambavyo anamfungulia mlango huyu bibi harusi ambaye ni mrembo kuliko wote, ambaye amewazidi wote, hasa mpaka imefika hatua kwa Matthew ameweza kumchagua. See how she look. She is very beautiful. Ni mweupe, mzuri, mrefu. Sijui nielezee kitu gani ambacho mrembo huyu atakuwa amepungukiwa, lakini ningependa kusema kwamba bibi harusi wa leo ni bibi harusi mzuri na ni wa mfano kabisa. Huyu bibi harusi ameshikilia ua zuri ambalo limefanana na shela yake, lakini pia ukimtazama na kiatu kizuri cheupe, na hivyo ndivyo wanavyotembea ikiwa ni kabla ya kufunga ndoa, nikiwa na maana hapo wanaelekea kanisani kwa ajili ya kuunganishwa kuwa kitu kimoja. Ndoa ni kitu takatifu, ama ndoa ni agano takatifu, na imeandikwa kwamba ndoa ni kitu ambacho ni cha kuigwa. Tazama bibi harusi wetu jinsi anavyotembea, na hivyo ndivyo alivyo.
Mtanisikia? Jamani, hiki ni kiapo, tuko madhabahuni, si ndio jamani? Tunafanya kazi ambayo Mungu anataka ifanyike. Nifuate maneno machache. Sema kwa pete hii na kuchukua wewe Salome kuwa mke wangu, kuwa mke wangu kuanzia leo na kuahidi uaminifu wangu.
Kwa pete hii na kuchukua wewe Salome kuwa mke wangu, kuwa mke wangu kuanzia leo na kuahidi.
Amen. Haya, naomba na yeye uonyeshe mkono wako wa kushoto vizuri kabisa kwa step Salome. Leo unakabidhiwa Mateo kwa mume wako. Kwa hiyo utasema maneno haya. Haya, mshike mkono wake. Sema kwa pete hii
Kwa pete hii,
kwa step hamna pressure. Sema kwa pete hii na kuchukua Mateo kwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea, na kuahidi uaminifu wangu.
kwa pete hii nakushukuru wewe Mateo kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea, na kuahidi uaminifu wako.
Sikia, sikia kidogo. Sema amen.
Jamani, mpaka dakika hii hii ndoa ni halali mpaka dakika hii. Piga vigelegele vizuri kwa Yesu. Haya, naomba kwa dakika chache wewe kama una shada kumvika nikupe nafasi. Kama hakuna basi tutacheza kidogo kuma huko huko. Naomba jembo mzuri wa kuweza wacheza kidogo kwa step za kibosi kibosi. Haya, wimbo mzuri dakika chache. Basi unamwachia mke wako. Unamwachia mke wako. Cheza kidogo, cheza kidogo kule. Cheza. Vigelegele viko wapi? Vigelegele viko wapi?
Kwanza nikupongeze baada ya ndoa, na sasa una pete kwenye kidole chako chanda chema uvishwa pete na leo imetimia. Pengine una neno gani la kuzungumza hasa mahususi kwa siku special ya leo?
Cha kwanza ni kumshukuru Mungu kwa baraka zake, kuwa kwa kimbingu ambao umeendelea kuonekana Jehova juu yetu. Kwa hiyo ni jambo la kwanza kushukuru Mungu, pia kushukuru wazazi kwa malezi yao bora Mungu ameendelea kutenda na watu wamejitokeza, kwa kweli ni jambo la kushukuru Mungu. Na kwa sasa ni furaha kubwa sana, maanake ukiangalia kwa kufunga ndoa sio jambo rahisi kabisa. Wengine wanaishia kwenye uchumba, wengine wanaishia kwenye mahusiano tu ya mara ya kwanza, wengine wanavalishana pesa za uchumba, lakini mahusiano yanaisha. Kwa hiyo ukiona mpaka umefikia kwenye hatua hii ya ndoa ni jambo la kushukuru Mungu kiukweli.
Kitu gani watu wasichokifahamu kuhusu bwana harusi wa leo?
Kwa kweli vipo vingi tu, vipo vingi.
Tupe mfano labda vitu viwili ambavyo watu hawavifahamu kuhusu bwana harusi wa leo.
Kwa sababu cha kwanza ni ile tabasamu na muonekano ule. Naona na ushirikiano jinsi gani, maanake ukiangalia ukizingatia ni namna gani watu jinsi wanavyojitoa kuja kwa bwana harusi kumsupport bwana harusi, jinsi gani yeye anakuwa amekaa na watu vizuri. Naona kwa maana hiyo ningekuwa nakaa na watu ambao sio, au ningekuwa mtu wa ajabu ajabu, isingekuwa hivi kama ilivyo hivi. Naona hata support ya watu isingeweza kuwepo.
Kwanza nikupongeze kwa sherehe ya leo.
Amina, amina, asante.
Lakini wewe kama mzazi wa bwana harusi mzee Marembeka, kuna kitu gani ambacho watu wakifahamu kuhusu kijana wako?
Kwa kweli nafurahi, kwanza nafurahi kufikia kipindi hiki kuamua kuoa kihalali kabisa, ndoa ya kanisani ambayo haina utata wote. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. La pili ni kwamba kama tulivyosema kanisani, ni tunamwombea tu, tunaiombea ndoa yao iweze kudumu. Lakini la tatu, tunashukuru kwa huduma zote mlizotoa nyewe wapiga picha na kule kanisani kwa baba mchungaji na kadhalika.
Una neno gani la kuambia maharusi sasa ambao ni watoto wako?
Hii sisi tumewaambia mara kadhaa kwamba ndoa ni uvumilivu, ndoa ni maelewano, ndoa sio majungu. Wasisikie mambo ya nje, kwamba wao wenyewe wakiwa na tatizo wanakaa na kulitatua na kuliongea na linaisha, na kama ikishindikana wanaenda kwa mdhamini wao. Ndio kisa cha kuwa na mdhamini.
Asante sana mzee wangu.
Asante sana, asante sana.
Nikutakia sherehe njema.
Mmesema ni nini TV?
Wajina TV.
Wajina TV, na washukuru sana, Mungu awabariki.
Aitawale ndoa yako, ailinde ndoa yako. Tena twakuhusia maombi yawe chakula chako. Wewe dada, mshike sana Yesu, usiache kuomba, mwite Yesu, usiache kuomba, mwite Yesu, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache, usiache kuomba.